Mungu amejifunua tayari, INJILI iende mbele. Mungu amejifunua tayari, INJILI iende mbele. Kwa hiyo yeyote ambaye atakuja akaisababisha INJILI isiende mbele, ndani yake atakuwa hajaongozwa na Roho Mtakatifu wa kujua kuwa Mungu tayari amedhihirika ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumshukuru Mungu, alafu tutaendelea kujifunza. Baba Mtakatifu, Mungu wewe ni baba yetu, umetuzaa sisi ni wateule wako. Tumezaliwa kwenye familia yako e Bwana. Nasi unapoishiriki meza yako na watoto wako, na sisi e Bwana tunasogea kwa haki kabisa kushiriki chakula pamoja na wewe uliye baba yetu e Mfalme. Tazama, iko chakula ya leo ambayo Mungu umeiandaa kwa ajili ya familia yako, na sisi kama watoto wako e Bwana tunatamani tukaweze kushiriki pamoja na wewe katika meza yako, ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amejifunua tayari, INJILI iende mbele. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza. Warumi sura ya kwanza na mstari wa 15 tutatembea mpaka mstari wa 17. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza tutaanza mstari wa 15 alafu tutatembea mpaka mstari wa 17. Mstari wa 15 kutoka kwa waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi inasema, kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni tayari kuihubiri INJILI hata na kwenu ninyi mnaokaa Rumi. Mstari wa 16, kwa maana sionei haya INJILI, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Mstari wa 17, maana haki ya Mungu imedhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo, ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, alikuwa anajulikana kama Sauli, aliyekuwa akimuudhi Kristo au akimuudhi Mungu kwa kuwaua watumishi wa Mungu. Siku moja Kristo akamtokea Sauli akamwambia, Sauli, Sauli, waniudhi. Kwa sababu gani? Alikuwa akiwakamata watumishi wa Mungu, akiwaburuta, akiwaua ili kufuta habari za Yesu Kristo juu ya nchi, au tuseme hivi, ili aweze kufuta habari za INJILI au habari njema juu ya nchi ambazo ni za ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yale maudhi hayakumfanya Yesu asimtafute Paulo au asimtafute Sauli. Ina maana akamfata Sauli kwamba unachokifanya sio lengo la mimi kukuumba na kukuweka ulimwenguni, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba Mungu amemuumba mwanadamu ili atende matendo mema. Kwa hiyo unapogeuka ukatenda matendo mabaya, haina maana umeingia kwenye kusudi ambalo Mungu alikuumbia. Kwa hiyo ina maana unageuka, unaanza kumuudhi Mungu. Kristo akambadilisha Sauli, alafu akamvika jina la Paulo au akamwita jina la Paulo, na akamwambia nguvu aliyokuwa ameiwekeza kwenye kuwaua watumishi wa Mungu aiwekeze kwenye kusababisha ufalme wa Mungu kujengwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye vitabu au kwenye nyaraka ambazo Paulo alituma mahali na mahali, akatuma waraka pia kwenye kanisa au kwenye eneo lililoitwa Rumi.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunakutana na habari sasa. Paulo anaandika habari akiwaandikia watu walioko Rumi kwamba mimi sionei haya INJILI. Kwa sababu gani sionei haya INJILI? Ninapoisikia INJILI sioni sababu ya kunizuia kuitangaza, sioni sababu ya kujifungia nisitoke nje, kwa sababu tujue Paulo ana historia mbaya kabla ya kuwa na historia nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni sambamba na sisi, unaweza ukakuta huko nyuma, mfano huko nyuma ulikuwa una historia mbaya kiasi cha kwamba sasa umeingia kwenye historia ya utakatifu ambayo Kristo Yesu amekupandia au amekupatia. Unaanza kuona shaka, hivi nitakubalika nikiipeleka habari njema? Hivi watu watanipokea? Hivi watu watafikiriaje? Na Paulo alikataliwa mara nyingi, Bwana Yesu asifiwe. Lakini akasema mimi nimekataliwa mara nyingi kwamba nilikuwa nikiudhi kanisa la Kristo, nikiwaua watumishi wa Mungu. Watu wakaacha kumpokea. Walipomwona Paulo akipita mahali anahubiri INJILI, watu wanakimbia, wanasema huyu hapa, huyu ili sio lengo lake, anakuja kukamata watu watakaoipokea hii habari na kuwaua. Lakini yeye anasema sitaionea haya INJILI. Kwa sababu gani? Ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tujue kwamba taarifa ya mtu anayoipokea au habari ya mtu anayoipokea inasababisha matokeo au inasababisha matendo ya mtu huyo yaifuate ile taarifa aliyoipokea. Bwana Yesu asifiwe. Paulo hapa anasema INJILI ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunajua kabisa kwamba wokovu ulikuja kwa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana hapa tunaweza tukasema kwamba INJILI ni Yesu Kristo. Hebu tusome kitabu cha Warumi hiyo hiyo sura ya kwanza. Warumi tusome hiyo hiyo sura ya kwanza, alafu tutarudi tena kwenye Warumi hiyo hiyo, tutaangalia mstari wa 17 na mambo mengine. Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 6. Na Paulo anasema, Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri INJILI ya Mungu, ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana katika Agano la Torati Mungu kuna kitu alichokiahidi, au katika manabii kuna kitu Mungu alichokiahidi. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo yeye anakiita hicho kitu ni INJILI. Ina maana tukiangalia Mungu kwenye agano lile, sio kwamba aliahidi kitu akiwa anakiita habari njema, ila aliahidi kwamba kuna mfalme au kuna mwana wa pendo langu atakayezaliwa, na kila atakayemwamini basi ataokolewa. Mtume Paulo anaenda kusema, yani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uweza kwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu, kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Mtume Paulo anawaandikia Warumi wapate hizi taarifa, wajue kwamba Mungu aliahidi habari za mwanaye mpendwa Yesu Kristo. Ina maana huyu atakayekuja kuzaliwa au huyu Yesu Kristo aliyeahidiwa kuja ulimwenguni kote kuwashukia watu na kuwapatia watu wokovu, ndicho kitu ambacho Paulo anasema kwamba hii ahadi, hizi habari zilizokuwa zimekuwa ni ahadi kwa kipindi kirefu ni INJILI. Basi hicho kitu ukiendelea huku sasa ndo tunakuja kuona mstari wa 15, mstari wa 16 anasema kwamba hizi habari za mwana wa Mungu sitazionea haya, kila wakati nitazitangaza, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo INJILI ikawa ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu. INJILI kama hayupo Yesu, ina maana inafutika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi naweza nikawa niko Against na wale watu wanaofikiri walishushiwa vitabu vya INJILI, kwa sababu mimi wakati mwingine sitaki sana kufikiri vitabu, ila ninamfikiria Yesu kama INJILI au Yesu kama habari njema. Sasa ni kwamba kuzaliwa kwa Yesu sio habari inayotushangaza watu tuliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile wewe kusherekea sikukuu sio habari inayowashangaza watu wengi waliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuwa na Christmas si habari inayotushangaza, ila kinachotushangaza na huku Paulo azungumzii kuzaliwa kwa Yesu, anazungumzia kufufuka. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana hii habari ya mwana wa Mungu atakayezaliwa, utiisho uliokuwepo shetani aliyokuwa na ukataa si wa Yesu kuzaliwa, kwa sababu shetani hakuzuia Yesu kuzaliwa, lakini mapambano ya shetani yalikuwa ni kwamba Yesu asifikie kufia watu dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana habari ambazo Mungu aliziahidi tangu mwanzo si habari za kuzaliwa, ni habari za atakayekuja kufa kwa ajili ya dhambi za watu na watu wakaupata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni watu waliozaliwa